Na mawakili wanaogombea vyeo tofauti katika uongozi wa tume ya mahakama JSC pamoja na uongozi wa chama cha wanasheria nchini LSK wanashikilia kuwa maandamano makuu yataandaliwa hapo kesho siku ya Ijumaa dhidi ya matamshi yake Rais William Ruto yanayoilenga idara ya mahakama. Mawakili hao wakiwemo aliyekuwa naibu rais wa chama cha LSK ambaye sasa anagombea urais wa chama hicho Caroline Kamende, naye Omwanza Ombati anayewania kuwa mwakilishi wa kiume wa LSK katika tume ya JSC, wamedai kuwa matamshi yake rais yanazidi kuidhalilisha mahakama. Wagombea hao wakizungumza baada ya kuwasilisha karatasi zao katika makao makuu ya LSK jijini Nairobi, wanashikilia kuwa uzalendo wa majaji hauko katika kipimo cha kutoa maamuzi yanayoiunga serikali kuu mkono pekee, bali katika kutoa uamuzi ulio huru na haki kulingana na katiba ya nchi.
Rule of law must prevail over the rule of men. I am compelled to remind the president of his past stance, wherein he championed the cause of judicial independence. It is indeed perplexing to witness such a drastic shift in his perspective, now that he holds the highest office in the land.
Obedience to the rule of law, obedience to the orders and the judgments that emanate from the judiciary is key. So there can be no compromise insofar as the issue of the rule of law is concerned.
The courts are the last resort. We cannot in any way compromise the integrity and the independence of the courts. Therefore, any call by a leader of the Law Society or by any other person to jealously safeguard the independence of the judiciary will be answered to and adhered to and obeyed by.